Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kusoma na kuzisikiza. Na bila tatizo, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Lakini kabla tuangie kwenye habari ambazo tumekuandalia, kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo. Ni kubonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele. Habari zetu tutazianzia huku Nord Kivu na Sud Kivu ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa. Chanzo cha usalama huu mdogo ni vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho M23 wanaopigana na jeshi la taifa Wazalendo wakiungwa mkono na jeshi la Burundi. Bila shaka, acha tuingie kwenye taarifa zetu. Mambo yanaendelea kuwa mabaya. Nyangezi, moto unaendelea kuwaka kwenye milima ya Nyangezi. Masisi, risasi ndiyo inasikika maeneo kadhaa. AFC yaitisha mkutano wa dharura wa pamoja na waandishi wa habari hapa mjini Goma. Wazalendo Nyatura wanaendelea kuishambulia M23 huko Masisi. Kaziba, Rubarika kuna mapambano pia makali zaidi, moto waendelea kuwaka. AFC inaitisha mkutano mkubwa na waandishi wa habari na ni mkutano wa dharura mkubwa huku mjini Goma. Kumbuka ya kwamba Goma imekamatwa na kundi hili la M23 mnamo mwaka huyu mwezi wa kwanza. Mkutano huyu unaitishwa leo hii tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka wa 2025 na kundi hili la AFC. Ni baada mkutano huyu umeitishwa baada ya mashambulizi ya FARDC dhidi ya M23 hii wiki, ambapo FARDC imeshambulia vikali kundi hili la M23 na Twirwaneho, ambapo iliweza kutumia ndege za aina ya drone na Sukhoi 25 kuwashambulia waasi hawa wa M23 na Twirwaneho. Baada ya mashambulizi haya ambapo wameweza kushambuliwa, AFC leo hii wameweza kuitisha mkutano wa dharura. Kile watakachokiongelea katika mkutano huyo hakijajulikana, lakini watu wetu wameweza kuwasili hapo Goma ili wajue habari ambazo za kile watakachokiongea katika mkutano huu ambayo umeandaliwa kwa dharura baada ya kupigwa vikali na jeshi la taifa FARDC Wazalendo. Mikenge katika tarafa la Mwenga Collectivite Itombwe, jana kumeweza kuripotiwa ndege ya Sukhoi 25 ilikuwa ikizunguka anga hili la Mikenge na Minembwe yote kwa ujumla. Baada kisha ndege hiyo kuzunguka hapa Mikenge na Minembwe, imeenda kushambulia kundi la M23 huko maeneo ya Ruhinja. Leo pia drone zimeendelea kuzunguka Mikenge ama angani huko Mikenge. Haya ndiyo yanaendelea kuripotiwa huko, na yote yanaleta wasiwasi kwa raia wanaoishi maeneo hayo, wakisema ya kwamba ndege hizi zinaandaa mashambulizi makali ambapo raia wako na wasiwasi mwingi.
Jeshi wengi wa FARDC wameweza kupatikana huko Mkela ama wako Mkela. Muda wowote Minembwe moto inaweza kuwaka kabisa kati ya kundi la jeshi la taifa FARDC, Wazalendo na wale ambao wanaowaunga mkono dhidi ya jeshi la Twirwaneho linaloungwa mkono na kundi la M23 katika maeneo haya ya Minembwe. FARDC imeweza kuchoma Twangiza Mining ama kiwanda kinachoandaa madini yanayotengenezwa yanayochimbwa huko. Habari zinasema ya kwamba jeshi la FARDC limeweza kuchoma Twangiza Mining ambapo M23 ilikuwa inapata pesa nyingi kupitia madini haya yanayochimbwa eneo hili, kama vile ilivyotangazwa na vyombo vya habari vya Uingereza Reuters wamethibitisha kwamba kundi la M23 kila mwezi wanapata fedha ama pesa milioni 73 za dola ya Marekani kupitia kiwanda hicho na madini inayochimbwa huko na kutengenezwa maeneo haya. Hii sasa imeweza kufanya jeshi la FARDC liweze kukasirika na kuchoma kiwanda hicho ambacho kilikuwa kinatengeneza madini maeneo hayo. Kabla niendelee na habari nyingi ambazo nimekuandalia kwa sasa, acha nikuombe kama wewe ni mgeni wala mwenyeji, lakini bado hujafanya jambo la kujisajili wala kujiandikisha, hii ndiyo nafasi yako nzuri ya kujiandikisha. Kujiandikisha, ikumbukwe ya kwamba haina gharama, haina malipo, haina chochote. Ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele, ili tunapotoa habari uweze kupata notification kwa kifaa unachokitumia, simu ya mkononi, laptop ama kifaa kingine ya kukujulisha kwamba kuna habari mpya ambazo zimeingia. Bila tatizo, utakuwa umekuwa mwanachama, utakuwa umekuwa mwana channel hii ya Congo Yetu News TV. Tukiendelea na habari zetu, bado tukiwa huku Sud Kivu, Nyangezi. Katika milima ya Nyangezi kuna mapambano makali ambapo hayaongelelewi. Mapambano haya yanaendelea kati ya kundi la Wazalendo ambapo wanaipiga kundi la M23 linalopatikana kwenye milima hiyo ambayo walikuwa wameidhibiti. Mapambano yanaendelea kupamba moto, mapambano makali zaidi. Warundi wengi wanaendelea kupatikana huko Haut Plateau, ambapo ukisema Haut Plateau karibu yote imejaa jeshi la Burundi, ambapo pia kunapatikana jeshi la Twirwaneho, ambapo hii sasa ni dalili kamili ya vita inayoendelea. Moto muda wowote inaweza waka Haut Plateau kati ya jeshi la Burundi linaloungwa mkono, linalopigana upande wa jeshi la taifa FARDC. Kwa hivyo wako pamoja na jeshi la FARDC pia na jeshi la Wazalendo, ambapo wanapigana, wanaenda kushambulia kundi la Twirwaneho. Sina la ziada na kutakia kila laheri mahali popote ulipo, kwa chochote unachokifanya. Usiende mbali, sisi hatujaenda, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana na jioni. Letu ni kukujuza yote yanayoendelea hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kutakia kila laheri. Asante.